Allahu Akbar.
Ni kisomo kikifanyika nyumbani kwa marehemu ambapo watu kadhaa wameshiriki, na huku Sheikh Jumanne Malaghalaga akaongoza tukio hilo.
Anasema kila nafsi itakufa. Kwa hiyo sote si kama yeye ndugu yetu ndio yeye amefanya nini, sio kufanya sio kufanya amefanya kosa, hapana. Kwa hiyo manake na kufa si lazima umwe, ndugu zangu. Sasa hapa kwenye matendo tuwe makini sana ndugu zangu, ambaye sote tuliozuia Waislamu na wale ambao si kwa nini Waislamu.
Zinatimia siku 30 kamili toka tumekuwa na msiba mwingine mkubwa wa wenzetu, lakini leo tena tumempoteza mwingine. Yote ni neema ya Mwenyezi Mungu na yote ni mapito. Hupaswi kuogopa kufa. Kufa ni sehemu ya maisha na kufa ni utaratibu wetu, sote pamoja tutakufa. Lakini maandalizi ya safari ya kifo umejiandaje ndio kitu cha msingi.
Baadhi ya wafanyakazi walikuwa wanafanya naye kazi wakapata nafasi ya kumwelezea mwenzao.
Kuna mengi kwa sababu wakati anaanza kazi anakuja pale, mimi ndo nilimpokea, na kuna mambo mengi tena, na alikuwa na bidii sana kutaka kujifunza.
Amekuwa ni mfanyakazi mmojawapo ambaye ni nguzo pia katika idara, na kwa sababu amefanya kazi katika idara kwa muda mrefu, amekuwa pia ni tumaini ambalo kwa kweli kwa kutokuwepo kwake itakuwa ni pigo kwa idara.
Marehemu Jumanne Wakati ameacha mke na mtoto mmoja. Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Amin.